From. From. From inatumika kwa Kiingereza kuonyesha mtu anatokea wapi au kitu kinatokea wapi. Kwa mfano, I am from Tanzania. I am from Tanzania. Mimi ninatokea Tanzania. This coffee is from Kenya. This coffee is from Kenya. Kahawa hii inatoka Kenya. She received a gift from her friend. She received a gift from her friend. Alipokea zawadi kutoka kwa rafiki yake. From inatumika kuonyesha mtu anatokea wapi au kitu kinatokea wapi. From inatumika pia kuonyesha sehemu au muda jambo linaanza. Kwa mfano, the meeting starts from 9 a.m. The meeting starts from 9 a.m. Mkutano unaanza kuanzia saa 3 asubuhi. We walked from the market to the bus stand. We walked from the market to the bus stand. Tulitembea kutoka sokoni hadi kituo cha basi. From inatumika kuonyesha sehemu au muda kitu au jambo linaanza. From pia inatumika kuonyesha tofauti au kutenganisha vitu viwili. Kwa mfano, can you tell sugar from salt? Can you tell sugar from salt? Je, unaweza kutofautisha sukari na chumvi? His opinions are different from mine. His opinions are different from mine. Maoni yake ni tofauti na yangu. From inatumika kuonyesha tofauti au kutenganisha vitu kwa Kiingereza. From pia inatumika kuonyesha chanzo cha jambo fulani. Kwa mfano, she was tired from work. She was tired from work. Alikuwa amechoka kutokana na kazi. He is suffering from malaria. He is suffering from malaria. Anasumbuliwa au anaumwa na malaria. The floor is wet from the rain. The floor is wet from the rain. Sakafu imeloa kutokana na mvua. From inatumika kuonyesha chanzo cha jambo fulani. From inatumika kuonyesha kwamba kitu kinabadilika kutoka kwenye hali moja kwenda kwenye hali nyingine. Kwa mfano, she translated the book from English to Swahili. She translated the book from English to Swahili. Alitafsiri kitabu kutoka Kiingereza kwenda kwa Kiswahili. Prices have increased from 10,000 to 15,000 shillings. Bei zimeongezeka kutoka shilingi 10,000 hadi shilingi 15,000.